Serikali itawachukulia hatua kali walimu wakuu na wazazi ambao wanajaribu kutumia njia za mkato na za udanganyifu kuwasajili wanafunzi wa gredi ya 7 ili kufanya mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE. Na katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang amesema amepata taarifa hizo haswa baada ya kuangaziwa na gazeti la Daily Nation. Belio kadhalika amewataka wasimamizi wa shule ama wa elimu kwenye kaunti kuhakikisha kwamba wanafunzi wote waliokamilisha masomo ya darasa la 8 wanajiunga na kidato cha kwanza.
And therefore putting their kid into that environment of doing an examination when they have been prepared through assessments, school-based assessments. You saw even KPSEA was not a real exam, it was an assessment. And KCPE is an examination which assesses you at the end of a process. CBC deals with continuous assessment, which we are monitoring learner progress throughout. This other one is doing a summative assessment of what you have learned over a period of time. So we are urging our parents that let's give our children that natural growth through their learning process. Let's not take shortcuts, because doing anything like that is taking a short, and it is an illegality. And any of the schools and parents who will be caught up in this issue, then we shall apply the law as is required, because we are compromising on our children. We are not giving them an opportunity to be themselves.